Wa kuongea. Nimewaambia wana Simba wengi, Simba msimu huu wa 24-25 sitegemei mimi kama shabiki wa Simba kwamba tunakwenda kuwa mabingwa, kwa sababu tumetengeneza transition ya kikosi kwa asilimia kubwa sana. Tunaenda kutengeneza project. Maana kutengeneza project tusitegemee makubwa kwa haraka. Mimi hii Simba hii ninaamini tutakuja kufanya makubwa sana kwa misimu inayokuja, lakini sitegemei makubwa kwa msimu huu. Ahmed Ally kiongozi wangu nampenda sana, lakini huwa kuna mambo anaenda kuwalisha mashabiki ambao wale wanakuwa wanasema timu yangu timu yangu. Ukimwambia Simba na weakness hii mnapigana ngumi. Sihitaji hayo mambo. Twendeni tukaisupport Simba. Simba ni yetu. Tunapoiona na weakness tunapata fursa ya kuongea hapa, ujumbe unafika. Mimi naamini kwa Simba hii tuna timu bora zaidi. Tuendelee kuwa wavumilivu. Simba hii na Simba ile unaiona, kwa sababu mpira wa miguu unachezwa wazi. Tunajua kabisa kweli Simba tunayo. Na kuhakikishia brother, dakika ya kwanza mpaka dakika 20, kama kuna shabiki wa Yanga alikuwa amekikalia kiti kuwa comfortable, sidhani kama yupo atoe anyoshe kidole juu. Jinsi gani ambapo Simba walikuwa na press Yanga, lakini Yanga kwa utulivu waliyakumbatia mashambulizi ya Simba kwa ukubwa na utulivu na jinsi gani ambavyo timu yao ipo compact kwa miaka mitatu mfululizo, waliyameza na kuwazuia Simba hadi wakaanza kukaa na kuelewana. Angalia jinsi ambavyo Yanga walianza kuelewana na kuanza kucheza mpira mzuri mwisho wa siku na kupata matokeo.
Kipi sahihi zaidi, Simba hawana chemistry au Simba hawana kikosi kipana?
Mimi naamini Simba hawana kikosi kipana kwa sababu ukimtoa mtu kama Kagoma, alipotoka Kagoma akatoka Hamza, umeiona kabisa, umemtoa Kibu Dennis, umeiona kabisa timu ilikuwa imeshaanza kusheki, si ndivyo? Kwa hiyo walivyofanya sabu Yanga ya kwenda kutupress, umeona makosa mengi yalikuwa yanajitokeza, na light hata kama ingekuwa kuna dakika kadhaa sio yeye Djigui Diarra kulala kupoteza muda mrefu, ina maana Yanga walikuwa wanaweza kutuadhibu hata magoli mawili.
Maeneo gani ambayo unadhani sasa kama ungekuwa kiongozi wa Simba ungeyafanyia maboresho ili kuwa na kikosi ambacho anayeingia na aliye benchi wanaweza kutimiza majukumu yanayofanana?
Ni kocha, mimi naamini kwamba hawaamini baadhi ya wachezaji. Huyo Kajefa ni mchezaji mzuri sana, lakini naamini hana consistency nzuri ndani ya kikosi, kwa sababu kuna ule kule kujiamini, hawezi kujiamini kama mchezaji anakuwa na muda mrefu sana nje. Tuna wachezaji wazuri ambao labda pia wanacheza kitoto, lakini tunaamini kabisa wanaweza kutupa matokeo. Mtu kama Chasambi, Edon Balua, wapewe nafasi wachezaji wote ambao kwamba wao wanaweza kutupa matokeo. Tujaribu kutengeneza nini tunatumia ni mabadiliko ya wachezaji, wanatumia lugha gani Kiingereza? Rotation. Tufanye rotation ya kikosi ili mchezaji anaoingia tusiwe tunashika mkono shavuni, ili tuwe tunamwamini anaoingia na anaotoka. Wewe unaamini brother, sasa hivi nikizungumzia Yanga atoke pale, atoke yule Mudathiri haya, aingie nani anaitwa huyu Mkenya Duke Abuya, hakuna mtu anaweza kashangaa na hiyo sabu. Sijui unaelewa? Ametoka Aziz Ki kaingia Chama, watu tena ndo wanapiga makofi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tuwe na Simba hiyo, sio mtu akae tu. Deborah Fernandez Mabambo akiumia, nani anakwenda kucheza pale juu? Hakuna. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutengeneze rotation ya kuamini wachezaji pia wengine, tusiwe kauka nikuvae.
Bwana Sam, kwa kumalizia, Young Africans mpaka sasa hawajapoteza mchezo na hawajaruhusu bao. Kwako ni timu ya aina gani na nini taswira ya kwao kwa msimu huu?
Unajua brother, mimi hapo ndo ninapoingia nabeba dhambi sana ninapoenda kuiongelea Yanga kwa ubora waliokuwa nao. Kuna watu wanasema wewe umevaa jezi ya Simba unaisifia Yanga. Kwanza ni lazima umsifie opponent unakutana naye, mpinzani ambaye unakutana naye, kwa sababu Yanga ni timu bora. Sasa hivi tulifungwa hapa Ngao ya Jamii, Simba tulishangilia, tulifungwa lakini tukashangilia. Kwa nini? Kwa kile kikosi ambacho cha Simba tumekitengeneza kikaonesha upinzani mzuri kwa Yanga, tukaenda kufungwa lakini tukaleta challenge kwa Yanga. Kwa hiyo tukajisifu kwamba tuna timu. Kwa hiyo tumeona kama Yanga kama ni kioo. Kwa hiyo tusiende kuongelea ushabiki. Kama unaiona Yanga ni nzuri, sifia. Yanga ni wazuri, si mbaya, sio dhambi. Mimi naamini Yanga wako vizuri, wako vizuri kwenye kila idara. Ukiangalia kwanza kwenye beki namba 4, beki namba 5, namzungumzia Boka, namzungumzia Dickson Job, ndio mabeki wetu national team. Wanafanya vizuri sana, na kuna watu wanaweka benchi na mpaka watu wanaonekana hawana maana wanaokuja Yanga. Kwa lazima wasifie. Unaenda kumwangalia mtu kama Hadi Aucho, unakwenda kumwangalia mtu kama Mudathiri haya, ana rotate kwenye nafasi kila sehemu mpira ulipo yupo. Unamwangalia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, si ndivyo? Yanga wana quality kubwa ya wachezaji, hilo lazima tulikiri. Na sisi pia hawa wachezaji tuliokuwa nao tutafika kwenye ile level. Hata Yanga hii walikuwa wanatembea na bakuli, wanaungaunga. Walikuwa mtu anamtegemea pale namba 6 wa bora alikuwa ni Shishimbi.
Wakina Doto Mchimbi, si ndivyo? Wachezaji wale wakaungaunga mpaka sasa hivi wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tusife moyo. Ninaamini wana Simba, tusije uwanjani na matokeo. Tuangalie timu tunayokwenda kukutana nayo na tuwaheshimu. Tusiwe tuna ile mimi timu yangu, mimi hapana, mpira hauko hivyo. Twende kwenye mashindano tukashindane, na sisi naamini kabisa tuna timu bora kabisa ambayo tunaweza kupata matokeo misimu minne, lakini sio 24 25. Mimi hapo nakataa mpaka Mungu atanichukua. Hatuwezi kuchukua ubingwa.
Bwana, msimu mwingine sio msimu huu.
Wangu wa kuongea, nimewaambia wana Simba wengi, Simba msimu huu wa 24 25 sitegemei mimi kama shabiki wa Simba kwamba tunakwenda kuwa mabingwa, kwa sababu tumetengeneza transition ya kikosi kwa asilimia kubwa sana. Tunaenda kutengeneza project. Maana kutengeneza project tusitegemee makubwa kwa haraka. Mimi hii Simba hii ninaamini tutakuja kufanya makubwa sana kwa misimu inayokuja, lakini sitegemei makubwa kwa msimu huu. Ahmed Ally kiongozi wangu nampenda sana, lakini huwa kuna mambo anaenda kuwalisha mashabiki ambao wale wanakuwa wanasema timu yangu timu yangu. Ukimwambia Simba na weakness hii mnapigana ngumi. Sihitaji hayo mambo. Twendeni tukaisupport Simba. Simba ni yetu. Tunapoiona na weakness tunapata fursa ya kuongea hapa, ujumbe unafika. Mimi naamini kwa Simba hii tuna timu bora zaidi. Tuendelee kuwa wavumilivu. Simba hii na Simba ile unaiona, kwa sababu mpira wa miguu unachezwa wazi. Tunajua kabisa kweli Simba tunayo. Na kuhakikishia brother, dakika ya kwanza mpaka dakika 20, kama kuna shabiki wa Yanga alikuwa amekikalia kiti kwa comfort, kuwa comfortable, sidhani kama yupo atoe anyoshe kidole juu. Jinsi gani ambapo Simba walikuwa na press Yanga, lakini Yanga kwa utulivu waliyakumbatia mashambulizi ya Simba kwa ukubwa na utulivu na jinsi gani ambavyo timu yao ipo compact kwa miaka mitatu mfululizo, waliyameza na kuwazuia Simba hadi wakaanza kukaa na kuelewana. Angalia jinsi ambavyo Yanga walianza kuelewana na kuanza kucheza mpira mzuri mwisho wa siku na kupata matokeo.
Kipi sahihi zaidi, Simba hawana chemistry au Simba hawana kikosi kipana?
Mimi naamini Simba hawana kikosi kipana kwa sababu ukimtoa mtu kama Kagoma, alivyotoka Kagoma akatoka Hamza, umeiona kabisa, umemtoa Kibu Dennis, umeiona kabisa timu ilikuwa imeshaanza kusheki, si ndivyo? Kwa hiyo walivyofanya sabu Yanga ya kwenda kutupress, umeona makosa mengi yalikuwa yanajitokeza, na light hata kama ingekuwa kuna dakika kadhaa sio yeye Djigui Diarra kulala kupoteza muda mrefu, ina maana Yanga walikuwa wanaweza kutuadhibu hata magoli mawili.
Maeneo gani ambayo unadhani sasa kama ungekuwa kiongozi wa Simba ungeyafanyia maboresho ili kuwa na kikosi ambacho anayeingia na aliye benchi wanaweza kutimiza majukumu yanayofanana?
Ni kocha mimi naamini kwamba hawaamini baadhi ya wachezaji. Huyo Kajefa ni mchezaji mzuri sana, lakini naamini hana consistency nzuri ndani ya kikosi, kwa sababu kuna ule kule kujiamini, hawezi kujiamini kama mchezaji anakuwa na muda mrefu sana nje. Tuna wachezaji wazuri ambao labda pia wanacheza kitoto, lakini tunaamini kabisa wanaweza kutupa matokeo. Mtu kama Chasambi, Edon Balua, wapewe nafasi wachezaji wote ambao kwamba wao wanaweza kutupa matokeo. Tujaribu kutengeneza nini tunatumia yani mabadiliko ya wachezaji, wanatumia lugha gani Kiingereza? Rotation. Tufanye rotation ya kikosi ili mchezaji anaoingia tusiwe tunashika mkono shavuni, ili tuwe tunamwamini anaoingia na anaotoka. Wewe unaamini brother, sasa hivi nikizungumzia Yanga, atoke pale, atoke yule Mudathiri haya, aingie nani anaitwa huyu Mkenya Duke Abuya, hakuna mtu anaweza kashangaa na hiyo sabu. Sijui unaelewa? Ametoka Aziz Ki kaingia Chama, watu tena ndo wanapiga makofi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tuwe na Simba hiyo, sio mtu akae tu Deborah Fernandez Mavambo akiumia nani anakwenda kucheza pale juu? Hakuna. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutengeneze rotation ya kuamini wachezaji pia wengine, tusiwe kauka nikuvae.
Bwana Sam, kwa kumalizia, Young Africans mpaka sasa hawajapoteza mchezo na hawajaruhusu bao. Kwako ni timu ya aina gani na nini taswira ya kwao kwa msimu?
Unajua brother, mimi hapo ndo ninapoingia nabeba dhambi sana ninapoenda kuiongelea Yanga kwa ubora waliokuwa nao. Kuna watu wanasema wewe umevaa jezi ya Simba unaisifia Yanga. Kwanza ni lazima umsifie opponent unakutana naye, mpinzani ambaye unakutana naye, kwa sababu Yanga ni timu bora. Sasa hivi tulifungwa hapa Ngao ya Jamii, Simba tulishangilia, tulifungwa lakini tukashangilia. Kwa nini? Kwa kile kikosi ambacho cha Simba tumekitengeneza kikaonesha upinzani mzuri kwa Yanga, tukaenda kufungwa lakini tukaleta challenge kwa Yanga. Kwa hiyo tukajisifu kwamba tuna timu. Kwa hiyo tumeona kama Yanga kama ni kioo. Kwa hiyo tusiende kuongelea ushabiki. Kama unaiona Yanga ni nzuri, sifia. Yanga ni wazuri, si mbaya, sio dhambi. Mimi naamini Yanga wako vizuri, wako vizuri kwenye kila idara. Ukiangalia kwanza kwenye beki namba 4, beki namba 5, namzungumzia Boka, namzungumzia Dickson Job, ndio mabeki wetu national team.
Wanafanya vizuri sana na kuna watu wanaweka benchi na mpaka watu wanaonekana hawana maana wanakuja Yanga. Kwa lazima wasifie. Unaenda kumwangalia mtu kama Hadi Aucho, unakwenda kumwangalia mtu kama Mudathiri haya, ana rotate kwenye nafasi kila sehemu mpira ulipo yupo. Unamwangalia mtu kama Max Mpia Nzengeli, si ndivyo? Yanga wana quality kubwa ya wachezaji, hilo lazima tulikiri. Na sisi pia hawa wachezaji tuliokuwa nao tutafika kwenye ile level. Hata Yanga hii walikuwa wanatembea na bakuli, wanaungaunga. Walikuwa mtu anamtegemea pale namba 6 wa bora alikuwa ni Shishimbi. Wakina Doto Mchimbi, si ndivyo? Wachezaji wale wakaungaunga mpaka sasa hivi wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tusife moyo. Ninaamini wana Simba tusije uwanjani na matokeo. Tuangalie timu tunayokwenda kukutana nayo na tuwaheshimu. Tusiwe tuna ile mimi timu yangu mimi, hapana, mpira hauko hivyo. Twende kwenye mashindano tukashindane, na sisi naamini kabisa tuna timu bora kabisa ambayo tunaweza kupata matokeo misimu minne, lakini sio 24 25. Mimi hapo nakataa mpaka Mungu atanichukua. Hatuwezi kuchukua ubingwa.
Bwana, msimu mwingine sio msimu huu.